Na Ezekiel basi unitumie kanusu. Ezekiel nitumie 10% ya hiyo ni ngapi? 10% ya 14 million. Ah, hapana, si 10. Nitumie 50%. 50% ni ngapi? Ah, 14 million. Basi nitumie milioni 2.
Tumeweza kuona huyu mtumishi Ezekiel. Unamfahamu Ezekiel?
Ezekiel namtafahamu sana.
Wamfahamu Ng'ang'a, PASTOR NG'ANG'A?
PASTOR NG'ANG'A namjua, ni mhubiri wa kutoka kitambo sana, hata amemzidi Ezekiel kwa miaka mingi ya kumtumikia Mwenyezi Mungu.
Ni juzi tu Pastor Benny Hinn kutoka Uingereza alikuwa hapa nchini Kenya na
Nikaomba
Naam.
tukaweza kuona alitoa 1.42 million kwa ajili ya sadaka tu kumpa mtumishi wa Mungu kutoka Amerika.
nitengenezee hiyo ya juu. Kufika hapa nikapigiwa simu nikatumiwa, anakuaga China.
Tumeweza kuona pale Ng'ang'a ameweza kuweka video fulani inaweza kwenda viral pale akisema kwamba PASTOR EZEKIEL aweze kumsaidia na 2 million aweze anunue gari la kanisa.
Nikampigia nikasema, tumana ije ichukulie hii lori ingine kutoka Mombasa, initengenezee hiyo ya juu.
Je, kimtazamo wako, je, ile ni sawa vile ama una mtazamo gani?
Kufika hapa tu nikapigiwa simu nikatumiwa nauli, anakuaga China.
Naam, mimi kwa kuongelelea hilo, mimi naweza sema kwamba PASTOR EZEKIEL akona ile integrity yake na akona na nafasi yake ya kuweza kujionyesha na kumtumikia Mungu kivyake, kando na kwamba watu wanamuona Mungu kupitia yeye, vile vile PASTOR NG'ANG'A.
Nikamwambia, akasema tumana ije ichukulie mzee uone Nikaona ni yeye. Hii lori ingine kutoka Mombasa nitengenezee hiyo ya juu. Kufika hapa tu nikapigiwa simu nikatumiwa nauli, anakuaga China.
Lakini kitu na mambo na kusema kwamba ati PASTOR NG'ANG'A alienda akamuomba Ezekiel hela hadharani katika hewani haikuwa jambo la hekima, samahani kusema hilo, kwa sababu Ezekiel wanajua na PASTOR NG'ANG'A.
Nikamwambia, akasema tumana ije ichukulie mzee uione. Nikaona ni yeye. Sasa hii tutanunua wale.
Hata recently alikuwa na scandals zile zilikuwa zinamfuata, na hata tulishuhudia kwamba Bishop Pius Miru na Ezekiel na PASTOR NG'ANG'A walionekana wakiwa pamoja wakienda kumuona as in pengine kumliwaza, kumshauri, kumtia moyo. So kukitokea hali ya kwamba anatokea katika media anaanza kuongea kuhusu Ezekiel ampatie hela, inamaanisha kuna bridge between them, of which naona ni kama si jambo la hekima ya kwamba akaweze kuomba hela ama kuomba sadaka ama msaada hadharani hewani. Ni watu wana mitandao siku hizi ipo, kuna simu, ninaamini ana namba yake ya simu, kuna email, kuna kama hawezi kumfikia, na pia ako na wafuasi ambao pia wako nyuma yake, anaweza kuwatuma kwa Ezekiel ili akapata kufikisha ujumbe wake kwa njia moja au nyingine. Ndio.
Labda endapo kama kutaweza kuwa na bridge kati ya watumishi wa Mungu, je, tatizo linaweza kuwa liko wapi ama suluhisho lake linaweza kuwa lifikie wapi?
Suluhisho ni watu wakaachilia neema ya Mwenyezi Mungu ikapate kufanya kazi kati yetu, kwa sababu ile upendo wa kwanza wa Kristo maybe kama itakwako bridge iko kweli, basi inaangamia kweli, inafikia katika hali ya kwamba watu wana ile hali ya kwamba maandiko iliyasema kwamba siku za mwisho zinafika ya kwamba watu watakuwa wakuchukiana, wakufanya mambo makuu sana, hata si ya kusema katika media, ya kutengana, mambo ya ulawiti, mambo ya ndugu kuuana na ndugu kuchukiana, kufanya mambo mengi ambayo si ya kiutu. Hizi basi itakuwa ni siku za mwisho kama kweli watumishi wa Mungu wenyewe watakuwa wanawekeana bridge. So mi naona kwamba na watu wenyewe wakajiregelee. Maandiko yako pale yanatuongoza kila kukicha. Every generation has their own new revelation. Watu wakajiregelee wakapate kuona maandiko yanasemaje kuhusu sisi ambao vizazi ambao vinatokea wa sasa. Na sisi kama watumishi wa Mungu tunatakana tuhusiane kivipi? Ndio bridges ziko katika hali ya kuhubiri Injili, kwa sababu mafunuo na jinsi mtu alivyotumwa na Mwenyezi Mungu tofauti, lakini kila mtu amkubali mwenzake jinsi alivyotumwa na Mwenyezi Mungu na jinsi anavyofanya kazi yake. Japokuwa kuna watu wengi wa sarakasi pia wameongelelewa kwamba Mungu atakuja kuwafukuza kwamba ondokeni nyinyi si wa kundi langu, lakini sisi wanadamu basi tukumbatiane na tukapate kusonga mbele kiinjili. Na zaidi kama kuna mtu anafanya makosa, kuna kundi ambalo serikali limetoa kwamba likapate kushughulikia mambo na gospel ili watu wakapate kuwekwa sawa, basi wakapate kufata sheria na taratibu zile ambazo zinatakikana ili kupatikana yoyote ambayo haendi sawa achukuliwe hatua. Ndio.
Labda kimtazamo wako, Ng'ang'a angeweza kufanya vipi ili amfikie Ezekiel kuliko kumhesabia Ezekiel? Si umeona ile video kama mwenyewe akianza kumhesabia Ezekiel 10% nini na nini, angefanya vipi?
Nimetangulia kusema kwamba ni jambo la kukosa hekima zaidi, yani kupigia mtu hesabu wakati hayuko, kuongea na mtu wakati hakujibu, Kumuuliza maswali ama kumtakia kitu akifanya wakati ye mwenyewe hana habari. Nimesema kwamba angelichukua hatua. Mitandao imerahisisha kazi. Nina imani ya kwamba hakosi namba ya Ezekiel, na hata akiwa hana, ana uwezo wa kuipata. Pastor Ng'ang'a ni mchungaji wa miaka, ni kigogo, ni mtu ambaye anaheshimika Kenya mzima, and in fact hata East Africa wanamtambua. So angechukua hatua ya kuweza kuchukua namba ya simu ya Ezekiel, wakadiscuss zile vitu ambavyo amefanya hadharani hewani, wanafanya na yeye katika simu, wanaonana, wanaingia ofisini, wanasikilizana, wanahesabiana, na nina imani ya kwamba Ezekiel pia ni mtu wa Mungu ambaye pengine kama kuna tofauti ataweza kusema hali yake na akaweze kutoa hekima yake jinsi ilivyo, akapate kusema jinsi anavyotaka na jinsi atakavyoweza na jinsi atakavyohusiana na mambo na hali kama hiyo ambayo Ng'ang'a anataka akapate kushirikiana na yeye. Lakini jambo la kusema kwamba anaenda mitandaoni na kusema hivi na hivi, angetafuta kwanza. Kuna washirika na watendakazi wengi kanisani ambao haitakuwa kwamba haiwezekani kumfikia Ezekiel hata kupitia kwa washirika wake ama watendakazi wake. Anaenda mfikishia ujumbe, akawaambia, bwana, mimi nataka kukuona, kuna hali fulani ama na mazungumzo na wewe, ama sivyo ampigie simu ama am email ama amtumie barua hata ya zamani kama itashindikana, na kuna watu pia anaweza kuwatuma. So ni jambo ambalo pengine naweza sema pia shetani yuko kazini, anafunga watu macho na kutaka ku blackmail watumishi wa Mungu wasione jambo la hekima la kufanya ili likapate neno la Mungu likapate kupata kuendelea.
Kumekuwa na critics pale kwa mtandaoni wakisema, "Oh, Pastor Ng'ang'a is there to do comedy." Pastor Ng'ang'a wanasema kwamba yuko pale ili kufanya comedy tu. Labda inaweza kuwa labda yuko comedy, alifanya comedy kwa sababu hiyo video ama ni vipi?
Ha, sasa hayo ni ya watu wanasema kwamba Pastor Ng'ang'a alikuwa pale kufanya comedy, na Ng'ang'a mwenyewe hajasema yafanya comedy, na sisi pia hatuna habari kwamba kweli anafanya comedy ama ni jambo ambalo alinuia na anamaanisha. So hapo siwezi kuongelelea kwamba ni comedy ama si comedy. Ndio.
Tukimaliza, labda la maneno yako ya mwisho labda kwa kuhusiana na hiyo story.
Naam. Kuhusiana na story hii ya Ng'ang'a, kusema kweli, kuhusiana na historia ya Ng'ang'a, napenda kuwashauri watumishi wa Mungu wajue kwamba wao ni taa iliyoko inayong'aa juu ya mlima, au ni chumvi ambayo inatakana ilete ladha katika ardhi hii, dunia hii.
Ng'ang'a na Ezekiel.
So wakati chochote tutakachokifanya kama watumishi wa Mungu hadharani mbele ya watu, tujue sisi ndio tutakuwa washtakiwa wa kwanza mbinguni. Tutatoa hesabu, tutatoa hali ya kwamba sisi ndio tutakuwa tunahukumiwa wa kwanza. Maandiko yamesema hivyo. So wakati tunaposimama mbele ya watu, maneno yetu, matendo yetu, mawazo yetu, mioyo yetu ikajae example mzuri, hata kama hatujakamilika, lakini mbele ya watu tuhakikishe tunatokea katika hali ya kuwa sawa. Udhaifu huko, lakini unaweza kuicontrol hivyo tu.
Thank you.
Kwa hiyo pia kwa washirika pia laana zipo za watumishi wa Mungu. Tusiongee tu kwamba tunaongea tu kwamba ati alifanya ama hakufanya ama alikuwa anafanya comedy. Nani alikakushauri kwamba anafanya comedy? Ama nani alikwambia kweli anafanya comedy? Ama alikuconfirmia hiyo mambo? So sometimes unaweza kucomment kitu na ukawa una comment jambo ambalo silo. So watumishi pia angalieni mambo ya hekima, because behind every servant of God there's God wisdom. Kila mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu ambaye ameitwa kikweli lazima ashindikizwe na hekima ya Mwenyezi Mungu mwenyewe, manake anatumikia Mwenyezi Mungu ambaye yuko ndani yake. Hivyo tu.
Thank you guys. We are one on one here on Iano Show KE. Kindly click the subscription button, subscribe, like, comment and share.